Siku ya leo kuweza kuwa pamoja nanyi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi namna jinsi mchungaji ametanguliza kusema, kwa majina ni KATSONGO Merite na kuwa moja ya watoto wa Mungu ambao iko wanajifunza pia Biblia na kuona namna jinsi Mungu anasemaka. Haleluya. Alafu naamini ya kwamba mambo mengine yote tutayazungumza ikiwa tukisoma neno la Mungu. Amen. Nashukuru tena Mungu kwa kutupatia kibali na nguvu siku ya leo. Tukamate basi Biblia zetu na tuweze kusoma kitabu kia Yoshua. Pale ndipo tutatosha somo letu la siku ya leo. Yoshua sura 24. Tungelitamani kusoma shairi zote kabisa, lakini kwa kulinda muda muniruhusu nitaweza kusoma shairi la 14 na 15, alafu mengine tutaweza kuyazungumza. Haleluya. Tuongoze basi usomi ndani ya kitabu ya Yoshua 24 shairi la 14 hadi la 15. Biblia, maandiko matakatifu yanasema, basi sasa muogope Bwana na kumtumikia kwa uaminifu na kweli. Sulinye pale mzuri. Ondosheni miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na kati ya Misri na katika Misri, na tumikieni Bwana. Lakini kama ni vibaya machoni mwenyu kumtumikia Bwana, chagueni siku hii ni nani ambaye mtamtumikia. Kama ni miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo za mto, au ni miungu ya Waamori munaokaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni neno la Bwana. Amen. Nilipokuwa nikiandaa somo ya siku ya leo, nilijiuliza maswali mengi sana kabisa, na nikasema hivi, Mungu, nataka niweze kuambia nini watoto wako, taifa lako kwenye kijiji hiki? Mbona tuko katika juma ya Pasaka, kwa nini unanipeleka mu kitabu hiki? Alafu nikapata majibu yakaniambia tuweze kuzungumzia kitu kimoja ambacho kinasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Haleluya. Mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana. Nilitafuta nielewe kwa nini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni sababu hapa tunazungumza habari za ufufuko.
Amen.
Wakati Yesu alikufa msalabani ili alipe deni ya zambi zangu na zako, na aliambia wanafunzi akasema, nitafufuka siku ya ngapi? Ya tatu. Alipofufuka ni pale njo tulijenga nini? Imani yetu. Na kama leo tunaitwa sote kumtumikia Bwana ni sababu kuna yule aliyefufuka kwa ajili yetu. Haleluya. Alafu mbele tuweze kuingia katika somo letu, tuseme nini kuhusu kitabu hiki cha Yoshua, mahali ambapo tumemaliza kusoma. Mtaniruhusu tatumika kama walimu. Haleluya. Itakuwa kitu ambacho kitaturahisisha kabisa. Mahali ambapo tumemaliza kusoma, tutaelewa ya kwamba ni habari za Yoshua. Yoshua alikuwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Na walikuwa katika safari, wanatoka Misri wakijielekeza wapi? Kanana. Kitabu kile kia ukisoma hii Agano la Kale utaelewa ya kwamba kuna mwalimu mmoja ambaye anajulikana sana, ni Musa.
Aliwatosha wana wa Israeli wapi? Misri, anawapeleka wapi? Kanana. Na kwa siku zile Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaishi katika sheria, lakini katika Agano Jipya kuna mwanaume mmoja ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo. Yeye anawatosha watu kwenye zambi, anawapeleka mbinguni kwenye baba yao. Kuna safari ambayo wa kutoka Misri wanaenda Kanana, na kuna pia safari ambao wanatoka kwenye njia za Ibilisi wanaenda kwenye mbinguni kwenye baba yao. Alafu huyu ambaye tuko tunamzungumzia Yoshua, nilipenda nimuelewe zaidi, nikakutana ya kwamba alitoka katika ukoo wa Efraimu. Efraimu alikuwa nani? Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa mmoja ya watoto wa Yusufu, na yule Efraimu alikuwa miongoni wa wadirigeant, waongozi wa taifa katika kabila lake wanapokwenda wapi? Kanana. Biblia inatuambia nini kuhusu habari zile? Ilifika wakati Yoshua walipofika Sekemu, akakaa pamoja na taifa lote, akakaa pamoja na waalimu wote, wazee wote, wakakaa pale wakamsikiliza. Alafu kitu ambacho kilichonishangaza ni kuona ya kwamba huyu Yoshua ambaye tuko tunamzungumzia kwa siku zile alikuwa ni mzee, alikuwa ameyaona mengi, na mengi aliyokuwa ameyaona ilimubidi akamate taifa na awaelezee Mungu ambaye lazima tumuabudu ni nani? Ni nani Mungu ambaye niko ninamsema ni nani? Akawaelezea, akasema, msikilize historia namna jinsi ilianza. Akasema nini? Ukiangalia hii shairi la pili na kuendelea mahali ambapo tumesoma, utakutana na eko nasema, mnajua wapi kwenye tunatoka? Kama nimefika mnivo ya kuambia mimi na nyumba yangu lazima tumtumikie Bwana, nimeona mingi. Akaanza historia, akasema nini? Kuna baba moja ambaye wanamuita Tera. Haleluya.
Amen.
Tera aliwazaa watoto watatu. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na miaka 70, 70. Aliwazaa watoto watatu, moja wapo kuna Abrahamu, kuna Nahori na Harani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba watu hawa walikuwa wanaabudu, huyu mtu alikuwa anaabudu miungu ingine. Tera. Tuko pamoja? Alafu huyu Abraham, ukisoma kitabu hiki cha Genese utakutana hii historia yote ambayo tuko tunaizungumzia mchapitre 11 verset 26 na kuendelea. Genese 11 26 na kuendelea inazungumzia wale watu watatu, Abraham, Nahori na Harani. Alafu siku zilipoendelea, kwa neema ya Mungu Abrahamu akaoa mke moja, unamwita nani? Sarai. Pia na ndugu yake Nahori naye akaoa binti moja ambaye wanamuita nani? Milka. Haleluya.
Amen.
Alafu kwa siku zile walipokuwa wanaishi, ule anamtumikia miungu mingine, ni pale ndipo Abrahamu ambaye leo ni baba wa imani akasikia sauti ya Mungu inayomwambia kitu cha kwanza, toka katika nini? Inji yako.
Cha pili, toka katika ndugu zako. Cha tatu, toka katika nyumba yako. Kwa nini? Sababu watu hao hawaabudu Mungu wa kweli. Mbele Mungu aweze kutumika na mtu, anaanza kamtosha, anabadilisha mtazamo wake, anabadilisha mazingira yake, anabadilisha watu wote katika mahali yalipo. Na Biblia inatuambia nini? Ndipo sasa Abrahamu akaondoka pole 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 pole, akaenda, lakini hakuendaka yeye peke, akaenda na mtoto wa ndugu yake ambaye wanamuita Lot. Wakatoka wakaenda. Walipoanza kuenda, shabaha kubwa ambayo huyu mtumishi wa Mungu, Mungu aliweza kumtumia ili aambie taifa, mimi na nyumba langu lazima tumtumikie Bwana, ni sababu alijua wapi wanatoka. Si kila mtu, Biblia inatuambia ya kwamba ule Sarai kwa siku zile aliishi pasipo mtoto, alibaki tasa, lakini siku zikafanya nini? Zikapita, akapata mtoto, na mtoto wanamuita nani? Isaka. Isaka. Ile ile saa akabadilisha jina ya Sarai akaitwa Sara. Haleluya. Abrahamu akabadilisha jina ya Abramu akaitwa Abrahamu. Kwa nini mambo haya yote nimeweza kuyazungumza? Ili tufikie kiwango ya kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tuelewe ya kwamba kuna alama ambazo Mungu amezifanya. Alafu nilipenda nielewe zaidi kwa nini huyu Isaka, huyu Yoshua anakazanisha. Mbona kose Yoshua nakiazaliwa nyuma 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 kabisa nyuma? Biblia inatuambia ya kwamba ile saa wakati Abraham anatoka anaenda, sitasema mambo ya Ismaeli, no, ni mambo yengine iko kule, akapata neema. Isaka na akazaa watoto wangapi? Wawili. Iko katika hii chapitre tulisoma, njoo niko mnazungumza pale juu. Wawili, kuna Esau na nani? Na Yakobo, nao wakakomaa. Biblia inatuambia kwamba wakati kulikuwa separation baada ya kubariki Yakobo ulia Esau, shida zikaingia, akakimbia kwa Labani. Sana afika kwa Labani anaanza tumika, na Biblia inatuambia kwamba alipoanza tumika seta iko natumika juu apate Rakeli, wakamupa nani? Wakampatia Lea. Mimi nilikulomba Rakeli, wewe unanipa Lea, njoo nini? Sielewe mie tena. Akatumika seta juu apate nani? Na Rakeli. Alafu wale wote wakazaa watoto. Biblia inatuambia kwamba mke ambaye aliyempenda na kuzaa vile vile. Na kwa siku zile kwa vijakazi Zilpa na Bilha wakaishi na wakaleta watoto. Alafu huyu Efraim anakuya zaliwa pamoja na Yusufu mtoto wa Rakeli, sababu walizaliwa wawili. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Alafu katika siku zile Biblia inasema ya kwamba Mungu akaweza kumuita sasa, akaweza kumwambia Yakobo, akamwambia hautaitwa tena nani? Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Haleluya. Ile sana itwa si akaenda na mabinti na njoo kwenye 12 tribus d'Israel inatokea na ikaendaka Misri. Haikuendaka Misri juu ya mateso, attention, waliendaka Misri sababu njo kumepatikana chakula juu mtoto wao ashakuwa premier ministre Misri.
Amen.
Na siku zikaendelea. Alafu hapa njo kwenye Huyu Yoshua iko naeleza hizi habari zote, anasema Mungu niwaelezee vilikuwaka hivi, anasema fulani alizalaka fulani fulani, vilikuwaka hivi na Mungu akafanyaka hivi. Njo sasa kwa neema ya Mungu akakuyazaliwa. Sasa huyu Yoshua anakiazaliwa naye akakuwa koche pamoja na Mungu. Mungu akamtengeneza, Mungu akamfanya jinsi anapenda. Kitu cha kwanza ambacho nikipenda nipenda tuweze kukizungumzia zaidi mbele tuweze kuendea fasi fulani. Hakuna kwenye Mungu anaweza kukupeleka kama hakutuma muandalizi. Haleluya. Hakuna kwenye Mungu anaweza kukubeba kama hakukupitiza formation. Formation yoyote ina precede qualification. Ukapenda uvikwe taji ya uzima, kubali mafundisho. Ndio maana ukiangalia katika Biblia hii, wakati sa Abrahamu alifikaka Sekemu, Mungu akamwambia hapa njo kwenye watoto wako wataishiki, ni hapa. Cha kinachonishangaza ni kuona huyu Yoshua alitenira ka ile nini tuko tunazungumzia hapa, na iko wapi? Sekemu. Kwa Abrahamu ni terre promise, lakini kwa huyu Yoshua ni terre d'accomplissement ya promesse ya Haleluya. Mbele tuweze kuendelea, maombi yangu ni kwamba kile ambacho Mungu amekuhaidia, acha watoto wako waende kishuhudia na wiko pale. Haleluya. Mejuba fiki iliombaka muda. Ndio maana ukiangalia hata ku introduction ya kitabu ya Yoshua utaelewa ya kwamba Biblia inasema Yoshua mtumishi wa nani? Wa Musa mwana wa nani? Wa Nuni. Kwa nini wanamwita mtumishi? Utaelewa nilipokuwa nikisoma nikajiuliza maswali mengi sana, mpaka nisema Mungu, itakuwa ndasema nini? Sababu umeshanipatia maneno mengi sana, nizungumze nini? Nikaelewa kumbe ye Yoshua kumbe haikuwa tanjo jina yake, yeye njo Hoshea, na Hoshea maana yake uokovu. Haleluya! Lakini salifikaka mbele ya ule mtumishi wake Musa, Musa akabadilisha jina ya Hoshea ikakuwa Yoshua. Hoshea ni Kiebrania na Yoshua ni nini? Ni Kiebrania. Lakini maana ya Yoshua ni maana yake Mungu wa wokovu, l'Eternel du salut. Ni kusema ukiita mtoto wako Josua umeita sauveur. Haleluya. Nilipenda nielewe kitu ndani, nikapenda nisikie nini ambayo nasemeka hapa. Ndiyo niliweza kuipata mkitabu cha Hesabu 13:16, ikaniambia kwa nini alimubadilisha jina ya Hoshea au Yoshua, sababu ni yeye ndiye Mungu amechagua kufikisha taifa mu terre promise. Yaani taifa limeteseka, Musa alipenda alifikishe hivi, gisi yeye ameishia katikati, huyu successeur atawafikisha wapi? Mu terre promise. Mais attention, terre promise inaweza kuwa mahali ambapo ndoto zako lazima zitimilike. Haleluya. Mais so utafika mu terre promise, usizani hautakutana kwa watu. Biblia inasema conquérir pour bâtir. Ni kusema kutakuwa vita yenye mutafanya pale, mekuwa à mesure ya kuweza secret, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mwalimu mmoja aliniambiaka kitu kimoja ambacho kinisaidiaka, akasema Permettez nitasema mu français tutraduire pamoja. Vaut mieux être éléphant à secret et souris. Inaomba watu sawa na kuona wakukamate kamate tu sawa watu wengine ordinaire, lakini sawa unasema kitu ambacho kilicho ndani mwako pamoja na Kristo, waheshimu Mungu wako. Haleluya, haleluya. Nani ataniambia kakiana kanazaliwa huku zamani, histoire ishakakuwa zamani, lakini yako njo kanakia accomplir mission. Nataka kuambia kitu kimoja. Katika lugha ya mama mna neno ambalo linasema panakosewa na mzee, panakosewa na mashauri, lakini panakosewa na kijana, panakosewa na yule unaweza kutuma. Ni kusema tumepata neema kuwa na wazee katika kijiji hiki, katika kanisa letu. Tuwaulize historia yao, watatueleza. Watakapotueleza itatupatia nguvu ya kusonga tena mbele. Yoshua ambaye tuko tunamzungumzia, Biblia inaniambia ya kwamba ni mtoto ambaye nimetoka kusema ni mtoto ambaye anapatikana mukoo wa nani? Wa Yusufu, lakini mtoto wa Nuni, na nimesema juu ya mambo yote aliyoyapitia. Tuseme nini kwa ajili ya neno ambalo tuko tunalizungumza? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake nini? Kuna mahali Mungu ametutosha na ametufikisha, na kuna mahali ambapo anatupeleka. Haleluya! Ukikumbuka ya kwamba maisha yako iko mikononi mwa Bwana, hauna wakati ya kukatala kufika asubuhi machoni pake, sababu mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anatafuta kusikiliza sauti ya Mungu kwa wakati wowote. Mtumishi wa kanisa ni yule anatafuta kubaki kanisani wakati wowote, lakini yule ambaye ameelewa kwenye Mungu amemtosha ndiye anapata nguvu ya kushuhudia kwa wengine. Haleluya, haleluya. Yoshua ambaye tuko tunamzungumzia mahali hapa ni mtu mwenye tukiangalia, nimeweza kupana presque synthese ya mambo aliyoyafanya, na Eliacha anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mbele tuweze kuendelea, niko na swali kwako, na ile tutakuwa maombi yetu ya asubuhi ya leo. Tangu umeweza kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wangapi wamepata neema ya kuelewa na kusikia shuhuda zako za Mungu kwenye amekutosha ndani ya jamaa yako? Ndio umeamini Yesu, umefanya nini na umelamukia hapa? Je, ulikuwa na jamaa yako hapa? Je, ulikuwa na jamaa yako? Kuna hatari kubwa, mama, uamini Yesu lakini watoto wako wabaki hivi. Kuna hatari kubwa, na kuna hatari kubwa wakati unaweza jitoa kwa kazi ya Mungu, lakini watoto wafike mu niveau kusema shie hatuyaonaka na maana ya Mungu wako, hatuyakamuonaka shie. Unaweza kuwa kama mtumishi Eli ambaye alikuwa mtumishi kabisa, lakini cha kushangaza watoto wake hawakumjuaka Mungu. Na ofina fine walikufaka na baba na ni mchungaji, walikufaka kifo ambacho hakikuwa cha mzuri. Alafu swali ni kusema tu katika juma ya Pasaka, na Pasaka kubwa inatuandaa kukufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Pengine hauyanza kashuhudia Yesu vilivyo. Mwalimu mmoja aliniambia hivi, somo ni somo, wakati anayefundisha somo ni somo. Hatuwezi weza fundisha watoto wetu kama hakuya kuwa alama na mabadiliko. Hatuwezi weza kuinfluencer ikati yote bote baamini Yesu kama hakuya kuwa alama na mabadiliko ya Yesu Kristo. Hakuna, hakuna.
Hakuna kitu tunaweza kuonyesha fashi yote kama hatuyakuwa na shuhuda ya Yesu. Swali hii, Yesu ni nani katika maisha yako? Yesu ni nani? Tunaweza muabudu. Nakumbuka wakati anasema Tera walitumikia miungu, walitumikia miungu na waliwaza ni kawaida. Unaweza kuwa unatumikia miungu ukizani unatumikia Mungu. Haleluya! Inawezekana. Nitaleta mmoja ya watu wanasheria ambao waliishi ndani ya Biblia, miongoni mwao Paulo. Tunasema Paulo aliua watu. Je, Paulo ilikuwa sheria? Hakuwa muuaji sawa hawa wenye viko natuingilia mubusiku. Paulo hakuwa kwa vile, na yeye alikuwa formé mu maformation mbalimbali, na alikuwa njo na sheria na hiyo, ukifanya hivi ni hivi, ukifanya hivi ni hivi. Ja, tuko mu masheria, ingali inawezekana. Mungu wetu hana limiti. Nataka mtu mmoja aweze kumwambia, mimi nakubali madhaifu, mimi nakubali kila kitu, nahitaji tena Roho wako Bwana asafishe moyo wangu. Haleluya! Mimi nahitaji Mungu nisaidie mie nisiamini Yesu Kristo peke yangu mufamie, lakini mimi na jamaa sote tumwamini Mungu. Mzazi anakuwa kiroho sana wakati Mungu wake amekuwa Mungu wa watoto wake. Tuombe Mungu atusaidie. Itasi uzungumza na Mungu. Kweli niko minakutana, tuendelee na somo, lakini nasikia sauti naniambia hapana, mimi na nyumba yangu lazima tumtumikie Bwana. Injili inabadilisha mtazamo. Kumtumikia Bwana haiache alama za Mungu zinakatala onekana. Baba, minahitaji tena nguvu zako mahali hapa. Nahitaji tena nguvu zako mahali hapa, e Jehova. Kweli ningelipenda nieleze habari, lakini naelewa ya kwamba lazima mimi na nyumba yangu tumtumikie Bwana. Mahali ambapo umetutosha ni mbali kuliko mahali ambapo natupeleka Bwana.
Saidie Bwana.
Tutamusihi mchungaji kuweza kuomba Mungu atuwezeshe.
Mungu Baba yetu, neno lako nasema ututumia neno na likatuponya. Neno lako ndio taa kwa miguu yetu na mwanga kwa njia zetu. Wakati unajituma kwetu kuna shabaha, nasi tunanyenyekea sababu tunajua kwamba pasipo kuishi maneno yako bure sisi hatuna kile ambacho tunafanya chini ya jua. Tunataka utusaidie kuishi maneno yako kusudi Bwana sisi tuwe ushuhuda mkubwa kwa jamaa letu, kwa taifa ambayo inaangamia. Baba, utufanye kuwa ushuhuda, na ninajua unaposema hausemi kwa bure. Umeona ndani yetu hapa.